Familia inayosali pamoja
Huishi pamoja.
Uhali gani tena mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Utume wa Familia, Holy Cross Family Ministries Tanzania. Kwa mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa novena yetu ya familia kwa ajili ya kuombea amani pamoja na umoja. Ikiwa leo ni siku ya 5 ya novena yetu, bado tunaendelea kukusii, endelea kuwa nasi kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali, hasa kuhusu maisha ya Padre Patrick Peyton kuanzia utotoni mpaka hapa tulipofika na kadiri tutakavyokuwa tukiendelea. Siko mwenyewe kama kawaida, ninayekuletea kipindi hiki ni Clement Anthony Maringo, lakini niko na mwenzangu
Mimi ni Jerome Mmasi.
Ya kwa pamoja tunakukaribisha sana uendelee kuwa nasi bila kupoteza muda. Jerome Ernest Mmasi, Mtazamaji anataka kujua tumefikia wapi na sasa tunaelekea wapi, hasa katika historia ya maisha ya mtumishi wa Mungu Padre Patrick Peyton.
Naam.
Karibu utupeleke katika kipindi.
Asante sana ndugu Clement Malingo, na shukuru leo ni siku ya 5 ya novena yetu ya siku 9 kwa ajili ya kuombea amani, umoja na ushirikiano katika familia. Na kama tulivyoeleza kwenye vipindi vilivyotangulia, basi siku hii ya 5 tunaendelea pia kuitazama historia ya huyu ambaye ni mwanzilishi wa utume wa familia, mtumishi wa Mungu Padre Patrick Peyton. Na kama hutojali niende moja kwa moja kwamba leo tunazungumzia swala gani.
Bila shaka.
Leo mpenzi mtazamaji, tutazungumzia sana kuhusu elimu. Unajua Biblia inasema umshike sana elimu, aende zake.
usimwache
Kwa hiyo kama huyu mtumishi wa Mungu Padre Patrick Peyton tangia alivyokuwa mdogo, kijana mdogo katika familia, alikuwa kwenye familia ambayo pia ilithamini elimu, pamoja na kwamba hawakuwa na uwezo mkubwa sana, lakini walihakikisha kwamba kila wanachokipata wanapambana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vijana wao wanapata elimu. Na kama tulivyoona kwenye kile kipindi ambacho kilitangulia kwamba huyu Patrick Peyton alikuwa na uwezo, lakini kwa baadhi ya masomo yalikuwa ni changamoto kwake, likiwa pia somo la hisabati.
Hiyo ni changamoto
ambalo hakufanya vizuri. Lakini hakuishia hapo, aliendelea kushauriwa na kama tulivyoona kwamba aliendelea kutiwa moyo, aliendelea kupambana na baadaye alifaulu lile somo. Baada ya kufaulu lile somo sasa akawa tayari yuko ana zile sifa za kudahiliwa kuingia kwenye taasisi nyingine za elimu.
Sawa.
Na sasa wakati huu ulikuwa ni wakati sahihi kwake kwa sababu tayari yuko Marekani. Kwa hiyo alijiunga kwenye chuo kwa ajili ya seminari. Kwenye seminari sasa kwa ajili ya kuanza masomo yake ya seminari. Na alisoma kule seminari akapata shahada yake ya kwanza ya falsafa. Na akaendelea pia kwenye chuo kikuu cha Katoliki kule Marekani, akaendelea kusoma. Tunafahamu mchakato wa kuwa padri ndani ya kanisa Katoliki kiachilia mbali tu wito, unahitaji mtu ambaye amesoma vizuri Kwa hiyo aliendelea kusoma katika hatua hizo mbalimbali, na tunaona yeye na kaka yake Thomas au maarufu kama Tom, kwa kweli walikuwa wanapambana kwa ajili ya kupata elimu.
unahitaji, kabisa.
Na mpaka anakuja kupadirishwa mwaka 1942, 41.
41.
Tayari alikuwa ni mtu ambaye ana zile sifa za kitaaluma ambazo zinatakiwa kadiri ya miongozo ya makanisa, lakini pia kadiri ya dunia inavyohitaji huyo mtu awe.
Sawa, tukisalia hapo hapo Jerome Mmasi.
Naam.
Kwa hiyo kwa kipindi chote wakati yuko mpaka anakuja kupata ule wito ni kwamba alitokea bado kwa dada yake.
Ndio, kuna dada yake ambaye ni dada wa kama wa baba mdogo ambaye alikuwa Marekani.
Sawa.
Alikuwa anaitwa Beatrice.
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 Sawa.
Ambaye ndio alimpokea kule Marekani. Kwa hiyo hata pamoja na hizo changamoto alizokuwa anapokea alikuwa anazipitia akiwa chini ya huyo dada yake.
Ndio.
Lakini kinachoshangaza pia yule dada anasema pamoja kwamba alikuwa ni mdogo, lakini ule msisitizo wa kusali pamoja kama familia kila siku alikuwa anauweka katika hiyo familia anayokuwa na hata kwenye kila familia anayokuwa. Alikuwa tangia siku nyingi wanasema alikuwa ni mtu ambaye hajali kwamba labda yuko kwenye mazingira ya ugenini au ya watu waliowazoea au ni dada yake au ni kaka yake, lakini msisitizo kuhusu sala ya familia ilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa pale pale.
Na wakati wote akiwa pale kabla hajafikia kwenye upadirisho, Kuna mahali tunasikia kwamba alipata Ugonjwa kabla ya kumaliza masomo yake kuja kufikia upadirisho.
Naam. Mm.
Unaweza ukatupatia kidogo historia hapo, ilikuwaje kwenye huo ugonjwa?
Mm. Well, ni kweli na tunasema na chanzo hata hasa kuja kuanzisha hii family ministry au utume wa familia, chanzo chake kilitoka kwenye hali ya kupona kimiujiza ugonjwa ambao haukutegemewa kwamba angepona, kwa sababu akiwa seminari, wakati anakaribia kumaliza seminari, akiwa mwaka wake wa mwisho ndio aende akawe padiri sasa, ndio ilitokea changamoto ya kuanza kuugua ugonjwa ambao kipindi kile ulikuwa unaita ugonjwa wa ajabu, kwa sababu ni ugonjwa ambao haukuwa unajulikana ni ugonjwa gani na hata haukuwa na vipimo vyake wala matibabu.
Naam. Maajabu.
Kwa sasa ni ugonjwa ambao unatibika, ni ugonjwa wa TB, umeona, kifua kikuu.
Kifua kikuu.
Kwa hiyo hiyo ilimkuta akiwa seminari ule mwaka wa mwisho, na baada ya kuugua sasa huo ugonjwa kwa muda huo akawa anapambana kwa ajili ya kupata elimu, anapambana kwa ajili ya kupata ya kuweza kupona huo ugonjwa. Ndiko hapo ambao sasa ilionekana kwamba kwa kweli kupona kwake ni changamoto, na hadi kufika mahali mpaka akashauriwa sasa kwamba kuna mambo mawili, kwamba aidha akubali kufanyiwa upasuaji ambao kwa kadiri ya ushauri wa yule daktari alivyokuwa anazungumza naye ni kwamba ule upasuaji atafanyiwa, lakini uwezekano wa ule uponyaji kumponyesha asilimia yake ni ndogo sana.
Ni ndogo.
Lakini la pili akashauriwa, kwa sababu amekuwa akisema kwamba huwa anatamani kusali na anapenda kusali kama familia, basi akashauriwa basi labda kama itashindikana basi aende nyumbani ili akajaribu kusali.
Aha.
Aha.
Kwa hiyo kumbe unataka kutuambia kwamba ugonjwa baada ya kuwa umempata ilifikia mahali kabisa madaktari wakashindwa, hamna namna yoyote ya kuweza kutibiwa, akamwambia mfanyie upasuaji.
Mm.
Na nadhani pia kipindi hicho kutokana na teknolojia pia kwamba ilikuwa haijafikia kiwango cha kumtibu mtu kwa upasuaji akakaa vizuri.
Mm, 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 mm.
Kwa hiyo akapewa njia mbili, aidha afanyiwe upasuaji ama arudi nyumbani akasali.
Mm. Mm. Yeah, kwa hiyo ni kweli unajua miaka ile hata upasuaji wenyewe ulikuwa unafanyika kwa kubahatisha kwamba tunahisi ni kitu fulani. Hatukuwa na vipimo ambavyo ni accurate kama vya sasa viweze kukuambia hili ni jambo fulani na tukifanya hiki na kuja jibu hili.
Exactly kwamba liko hivi.
Na kwa sababu Peyton alikuwa ni mtu wa imani ambaye anaamini katika sala, hasa sala ya Rosari.
Rosari.
Yeye alikuwa maisha yake ameyakabidhi kwa Mama Maria ili amwombee. Kwa hiyo yeye alifika mahali akaona hapana, kwa hii hali nilionayo sasa nafikiri ni vyema niende nyumbani sasa nikasali. Na ndio maana hata alivyofika nyumbani tunaona, japo ni kipindi ambacho kinafuata, tutaona alivyofika nyumbani yeye alichofanya inaomba ieleweke, hakuweka mbali pengine dawa alizokuwa anatumia, wala hakudharau zile dawa wala utaratibu wa kitabibu wa kidaktari, bali imani yake.
Zile dawa alizopewa kwa kitabibu
Unajua Biblia inasema imani yako itakuponya.
itakuponya.
Kwa hiyo imani yake ilikuwa ni kwamba akisali, akimwomba Mungu kupitia maombezi ya mama yetu Bikira Maria, Mungu atamuonekania na atapona ugonjwa ule.
Ugonjwa wake.
Na kimiujiza ni kweli kwamba baada ya kusali ni kwamba alikuja kupona ule ugonjwa.
Ule ugonjwa.
Naam.
Tukisalia hapo hapo, Jerome Masi ni mtazamaji, nikukumbushe usisahau kusubscribe, gusa alama ya subscribe hapo chini, lakini usisahau kugusa alama ya kengele kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa zote kadiri tunavyoendelea. Lakini nadhani hili zaidi tutakuja kulielezea sana katika kipindi ambacho kinafuata.
Naam.
Mtazamaji aendelee kufuatilia na hakikisha umesubscribe ili kuendelea kupata hizo updates kadiri tunavyoendelea. Labda mpaka hapa tulipofikia leo, tukiwa tunaelekea kuhitimisha kipindi chetu kwa leo, angalau labda una jambo gani la kumpatia sasa mtazamaji, kumwachia kama ujumbe kwa siku ya leo, ikiwa ni siku yetu ya 5 ya novena, na katika historia tulivyoanza, hasa katika kipengele hiki cha leo tulichojifunza kwamba Patrick Peyton alifika mahali kupitia imani aliyonayo, anaamua kutoka hospitali na kwenda nyumbani kusali ili apone, na tunaona anapona, japo tutaelewa vizuri katika kipindi kitakachokuja, lakini anapona kupitia sala.
Ndio. Ndio, ndio. Mm. Naam. Mm. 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 Mm.
Ni nini unachompatia kama ushauri ama kama jambo la kufanya kwa mtazamaji wetu katika kipindi hiki cha novena, ili labda pengine na wao waweze kujua umuhimu wa sala na namna ya kufanya katika familia
Ndio. Asante sana. Jambo la ambalo tunataka tulielewe kwenye familia zetu ni lile ambalo limeandikwa katika Biblia kwamba imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo na ni baina ya mambo yasiyoonekana, kwamba kadiri tutakavyozama Kwenye imani, mtu mmoja mmoja na katika familia, kwa kusali pamoja, kwa kuwa ni watu ambao tunamwamini Mungu bila shaka yoyote.
juu ya mambo yatarajiwayo onekana? Sawa sawa.
Kila lolote ambalo tunaliona gumu katika maisha yetu na katika maisha ya familia, Mungu atatuonekania katika hali ya ukimya, katika hali fulani. Kinachohitajika tu ni persistence, yaani mwendelezo, uvumilivu na subira katika kusali katika familia zetu. Yale yote ambayo tunayatamani katika maisha yetu ambayo kwa kweli ni mema, kuna wakati ambao Mungu atayafanya. Kama Peyton alivyotamani kupona arudie hali yake ya kawaida, Mungu alimponyesha katika hali ile. Jambo la msingi ni kubaki katika imani, kutotangatanga, kuwa waaminifu katika imani yetu na kumtegemea Mungu siku zote. Basi familia zetu na yale ambayo tunayatamani Mungu atayafanya kuwa kadiri ya mapenzi yake.
Nikushukuru sana Jerome Mmasi. Mtazamaji, endelea kubaki na haya ambayo umepatiwa kama ujumbe kwa siku hii ya leo. Sala ni muhimu sana. Angalia mtumishi wa Mungu Padre Patrick Peyton alivyokuwa kwao alisali, alivyoenda kwa bibi yake alisali, alivyoenda kwa jirani aliwafundisha kusali, hatimaye kaenda kwa dada yake amesisitiza kusali, na mwisho wa siku katika maisha yake amesali, na hatimaye sala hiyo inamponyesha ugonjwa ambao ulikuwa umeshindikana. Endelea kuwa na imani na kuendelea kuyafanya haya. Niliyekuletea kipindi hiki kwa mara nyingine naitwa Clement Anthony Malingo, nikiwa na mwenzangu
mimi ni Jerome Mmasi.
Mimi na wewe tukutane tena katika kipindi kijacho. Asante.